Sema shida yako na kusikiliza mama.
Mganga, mimi nimekuja, naomba unisaidie.
Ndio.
Nataka mwanaume mzungu niende Marekani.
Ndio.
Wanaume wa Kitanzania wamenichosha, hawana hela, tabu, njaa njaa tu zinawasumbua. Mimi nataka niende Marekani huko nikapate hewa safi, na wewe nikuletee mazawadi, gari hata ukitaka.
Ndio. Ndio.
Mganga.
Unataka uende Marekani?
Nataka niende Marekani.
Unataka upate mwanaume wa kizungu?
Yaani mwanamume wa kizungu hasa ndo nia yangu.
Una miaka mingapi mama?
Mimi na miaka 60.
Una miaka 60.
Eh.
Una wajukuu?
Nao wajukuu.
Una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Sasa mama, yani kwa umri wako huo hapo, umeshanielewa, na wajukuu uko nao na una watoto watano. Yaani unaonaje nusu tulie zako hapa Bongo, ukalea familia yako na wajukuu zako?
Sasa mganga, mi nimekuja unisaidie au nimefuata ushauri na saha?
Sasa ndio yani wewe mwenyewe jiangalie, yani kwa age yako ni miaka 60. Yani kipindi chote cha ujana ulikokuwa ni unataka sasa hivi miaka 60 ukasumbue wazungu. Kwanza wazungu wanataka vijana, wewe mtu mzima sidhani kama utatoboa.
Dunia sasa hivi imebadilika mganga, hamna cha mzee wala cha kijana. Kijana anamtaka mzee, mzee anamtaka kijana.
Sawa, lakini wewe kwa age yako huwezi ukapata mzungu. Wazungu wanataka watoto wadogo. Taja shida zingine nikusaidie. Ala.
Nataka unisaidie shida hii, mimi nitakupa kila kitu unachotaka, hata nikauze nyumba yangu nije nikupe. Mimi nitakupa kila kitu unachotaka.
Mama, naona tuelewane. Naomba uende. Naomba uende. Yaani ulio mzungu mpataje? Hem, toka hapa. Kitu shamba kiwezekana unang'ang'ania. Mzungu mzungu wewe kipindi chote ulikopo wapi?